Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa na watumishi wa Mungu, tumekuwa na wiki ambayo imekuwa wiki ngumu hapo nyuma, maana ilikuwa ni wiki ya mateso ya Yesu Kristo. Wengine kwenye dini zao waliipa jina ya Kwaresma, lakini sisi kwa imani yetu tunajua kama ni wiki ya mateso, kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Niliona hata huku niliposongea siku ile ya Ijumaa Kuu, bucha nyingi hazikufunguliwa, maana walaji hawapo. Watu wako kwenye mateso, wanahuzunika pamoja na kifo cha Yesu Kristo. Kama tunavyojua kwamba imekuwa wiki ngumu ya mateso, lakini jambo la kufurahisha ni kwamba hayo mateso na hayo mauti na huzuni, ilipofika Jumapili, Yesu mwenyewe anafufuka, anakuwa hai, anatembea, huzuni umeisha, ukombozi umepatikana, na sasa mwanadamu yeyote yuko huru na anaweza akaamua afanye nini, maana tayari msalaba umeshajibu. Nitazungumzia neno dogo baada ya mambo hayo na hatua zote hizo, na Yesu amefufuka. Injili ya kwanza ambayo Yesu anahubiri baada ya kukutana na wanafunzi wake walipokuwa njiani wanatembea wanaelekea Emau, na yeye akawa katikati yao bila wao kujua, anahubiri injili ya amani. Na nitasoma kitabu cha Luka sura ya 24, nitasoma mistari michache kuanzia 36. Anasema, na walipokuwa katika kusema habari hiyo, yeye mwenyewe alisimama katikati yao akawaambia, amani iwe kwenu. Wakashtuka, wakaogopa sana, wakidhani ya kwamba wanaona roho. Akawaambia, mbona mnafadhaika? Na kwa nini mnaona shaka mioyoni mwenu? Tukirudi nyuma, wakati Isaya anatabiri kuzaliwa kwa Yesu Kristo katika Isaya sura ya 9, pia tunasikia na tunaona Isaya anamtaja huyu atakayezaliwa kama mfalme wa amani. Yesu ni mfalme wa amani. Yesu injili yake ni amani. Yesu katika mambo yote aliyosema na kusisitiza ni amani. Kwa hiyo Isaya anatabiri kwamba yeye ni mfalme wa amani, lakini baada ya kuzaliwa, baada ya kufanya kazi, baada ya kufikia mwisho wa kazi zake, anauawa, anafufuka. Kwa mara ya kwanza anahubiri amani baada ya kukutana na wanafunzi wake alipojitokeza katikati yao, wakiwa wanazungumzia mambo yaliyotokea ndani ya wiki hiyo ya mateso. Kwa nini Yesu anafufuka? Anaanza na amani badala ya kuanza na chuki na kuwatafuta wale waliomsaliti, kuwatafuta wale waliompiga, kuwatafuta wale maaskari waliomchapa, kuwatafuta wale wakubwa kabisa na hata baadhi ya wanafunzi wake waliomkataa dakika za mwisho kama kina Petro, kuwatafuta hata wale makuhani ambao pia waliingia unafiki wakamkataa. Hataki kuwatafuta, hataki kujua walikuwa wapi, hataki kujua kwa nini walifanyia hivyo, lakini anatangaza amani. Amani ni kitu pekee ambacho mtu akiwa nacho ndani ya moyo wake, utaona hata maisha yako ya Kikristo yanakuwa mepesi. Lakini kama mtu hana amani, mwenyewe hana amani, na mtu hawezi akakosa amani kwa watu kama yeye mwenyewe ana amani. Kwa hiyo kukosekana kwa amani kunaanzia kwa mtu binafsi, yeye mwenyewe anakosa amani. Baada ya hapo Anakuwa anakosa amani na watu wengine. Kwa hiyo Yesu anatangaza amani muda mfupi kabla hajapaa. Amehubiri amani, anawaambia amani na iwe kwenu. Si kwamba akusema kwamba amani iwe kwako, iwe kwenu. Ina maana ni kitu cha wote. Mtu yeyote popote pale alipo awe na amani. Akiwa kazini kwake, hakikishe ana amani na wafanyakazi wenzake muda wote. Sio lazima wao wawe na amani na wewe kama wapendi, lakini anachosisitiza Yesu, wewe uwe na amani hata na yule ambaye hana amani na wewe. Maana huwezi kumlazimisha mtu kuwa na amani na wewe, lakini wewe unatakiwa kuwa na amani na huyo ambaye hana amani na wewe. Kwa hiyo ukiwa kanisani uwe na amani na watu wote, ukiwa kazini uwe na amani na watu wote, popote pale kwenye usafiri uwe na amani na watu wote. Hii ni injili au jumbe ambao Yesu anaachilia baada ya kufufuka, baada ya kupigwa, baada ya kuonewa, baada ya kutokwa damu nyingi, baada ya kuwa na michirizi ya mijeledi, baada ya mateso makali, baada ya kuwa na vidonda katika maeneo matano tofauti. Ana alama au ana kidonda kichwani, ana kidonda kwenye mikono yake miwili, ana kidonda miguuni, ana kidonda ubavuni. Alikuwa na uchungu mkubwa sana. Kwa hiyo baada ya kufufuka, baada ya kuona kwamba nimeshinda, asingetangaza habari ya amani. Angekuwa na chuki, angewatafuta watu kama tunavyofanya sisi binadamu, kwamba mtu akikufanyia baya na wewe unatafuta kumfanyia baya. Lakini Yesu kwa sababu alikuja kumaliza ubaya wote na chuki na fitina na kila kitu, ndio maana anaanza na amani iwe kwenu. Baada ya kutangaza habari ya amani iwe kwenu, na ameachana na wanafunzi wake, ukifika na kusoma kuanzia mstari wa 50 unaona sasa Yesu anapaa, na kabla Yesu hajapaa anaachilia tena habari nyingine. Mstari wa 50 anasema, akawaongoza mpaka Bethania, akainua mikono yake akawabariki. Ikawa katika kuwabariki alijitenga nao, akachukuliwa juu mbinguni. Yesu anafanya mambo mawili kwa wakati moja kabla hajapaa. Baada ya kufufuka anatangaza amani, lakini kabla hajapaa anaachilia baraka. Mtu anayebarikiwa ni yule ambaye ametoka hatua ya kwanza ya kuwa na amani. Baraka zinakutana na mtu ambaye ana amani. Na baada ya kuwa na amani, sasa yuko huru, ana amani na watu wote, kama Waebrania naye anavyosema. Sasa Yesu anafungua baraka kwa mtu wa aina hii kabla hajapaa, kabla hajaachana nao, anatamka neno la baraka. Kwa maana hiyo, popote pale ambapo mtumishi wa Mungu anayetegemea kwenda mbinguni, anategemea kupata matunda mema ya kanisa na matunda mema ya Kristo na matunda mema ya kiroho. Moja, uwe na amani na watu wote. Pili, ukubali kupokea hizo baraka ambazo Yesu mwenyewe anaahidi. Kipindi kitakachofuata siku nyingine tutaona baraka zinakujaje kwa mtu aina gani. Lakini kwa leo, Mungu amani aweze kukubariki katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, tunapoendelea kusherehekea kufufuka kwa Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, umbariki msikilizaji aliyesikiliza kwa kipindi hiki, baraka zako ziwe pamoja naye na uachilie roho ya amani katika maisha yake na watu wengine. Kwa Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen.